Karibu wasikilizaji wetu wapenzi, ili kuweza kufuata Ubembe TV. Ni muda mzuri na kujia ili kuweza kufuata taarifa kuu za habari katika lugha tukufu na bora la Kiswahili, taarifa ambayo imeenda kutayarishwa na kuletwa kwenu nami mtangazaji wenu Masemo Balole Valentin, ambapo punde tu nitaenda kuchambua kutokana na hali ya vifo vya wachimba madini au dhahabu ambavyo vinaendelea kutokea mara kwa mara hapa kijijini Misisi na hata huko Nyange, ikiwa ni ndani ya sekta Nganja tarafani Fizi mkoani Kivu ya Kusini. Bila kuponda muda, acha tukufahamisha ya kwamba upande wa pili inashikiliwa naye mwenzi wetu Kennedy. Moja kwa moja acha tukuletee taarifa kamili. Watu wa 10 hivi, wote wakiwa wachimba dhahabu, ndio ambao wanaripotiwa kuweza kufariki msimu ya mwezi Juni pekee hapa kijijini Misisi, ikiwa ni tarafani Fizi ndani ya groupment Basikasilu mkoani Kivu ya Kusini. Miongoni mwa waliofariki kuna wale ambao waliopoteza maisha yao kwa kuweza kukosa hewa ndani ya mashimo ya dhahabu maarufu manque d'oxygène, na wengine kuweza kuangukiwa na vifusi vya udongo wakati wanapoendesha shughuli zao za uchimbaji madini. Hali hiyo ya kuweza kuwapoteza wachimba dhahabu mara kwa mara haitokei Misisi peke yake, ila katika kijiji jirani, kijiji cha Nyange, kunaripotiwa kuweza kufariki vile vile wachimba dhahabu wawili msimu huu wa mwezi wa sita. Ilipojiana naye kiongozi wa SEMAPE Bwana Willy Tubanga alipata nafasi ya kuweza kutoa maelezo zaidi na kuonesha kwamba kutokana na upuuzi wa wachimba madini wakati wanaposhauriwa jinsi watakavyojenga mashimo ya dhahabu, wengi wao huwa wanapuuzia. Hiyo ni mojawapo ya chanzo kubwa ya vifo ambavyo vinavyotokea mara kwa mara.
Bo, ninaitwa kwa jina la Tubanga Maenge Willy, msimamizi wa kitengo cha SEMAPE mu territoire ya Fizi. Bo, bwana journaliste, cause kabambi ambayo inasukuma leo maafa ikuwe mingi ndani ya mashimu inaweza kuwa mbili au tatu. Cause ya kwanza, uchimba madini ambayo iko nafanyika Misisi hairépondre kuma norme za code na règlement minier. Sababu utakuta mtu anaanza shimu na tobola mulango iko ya 4 mètres au 3 mètres, mais anafika ku 5 mètres shimu nakuwa 1 mètre. Sasa anakuwa na espace ya 1 mètre na anakuwa plus kuma 200 mètres, ile shimu inapaswa kukosa nécessairement hewa. Sasa hewa inakosekana ndani, kunakuwa maafa. Ile ndio kitu kia kwanza kenye kiko nasumbua uchimba madini iko mubaya, na kwa ile ubaya iko nafanyika, bao habapende kusikia mashauri ya ambayo SEMAPE iko nafanya. SEMAPE ni service yenye inahusika na uchimba madini wadogo na wale wa petite mine, na tunapasha kuwa présent dans le site pour s'enquérir na situation yenye kunafanyika ndani ya site. Mais tuko tunajiletea problème moja, bale benye mashimo bapende shi tufike kule mashimo zao, na wakati tunafika she tunakosa kazi ya kufanya. Mais sasa batu banakufa, inakuwa malalamiko SEMAPE, SEMAPE, SEMAPE. SEMAPE haiwezi katala kufanya contrôle ndani ya shimo, sababu iko mission parmi ma mission régalienne za kwetu. Zetu tunapaswa kuwa permanent mule ndani kuorienter batu na kuonesha batu maafa gani na gani za kutokea kesho ndani ya ile uchimba madini. Nasema hivi bwana journaliste, kitengo ya SEMAPE iko na wajologi. Hapa kwetu Misisi tuko na wajologi wawili. Tuko na géologue wa sous-bureau na tuko na géologue wa bureau territorial. Na wale wote wanafanya kazi ndani ya mashimo. Kitu kia kwanza kenye kina bloquer tusifikie maobjectif zetu, kwanza ni wao wachimba madini. Biko nafaa bakiona présence yetu kushimu, tunakia fanya contrôle, bao banatukwepa. Bao wanasema nono, atukuye mfanye contrôle, tunapenda tupate tu madini iko ndani. Et pourtant mission yetu ya ni kuingia ndani kuangalia eske shimo inajengewa, eske hewa iko ya mzuri, eske shimo inapanuliwa. Sasa tunawapatia maorientation na tunawapatia conseil, hii kitu fulani kitu fulani mukifanye, mukijenge muoda mumuda fulani. Kama ile muda ikueneka en tant que l'État, nous sommes service encadrement, mais tuko l'État. Kama tunakuwa tena mara pili kwa kuangalia mule ndani ile kitu ifanyike, tunafunga ile kazi. Bila na ile kazi tunaifanya bila kulomba hata 100 francs. Wasiki, mais bao banatuzuia kutokupenda shi tufanye nini? Tuaccéder. Mais ça accéder natokea banatuakize. Ukiangalia mamiaka yenye ilipita, wakati nilikuya hapa mu 2019, ile mwaka ile 2019 kulikuwa maafa plus ya 100 personnes yenye ilikufaka kule. Mais ça tuliingia 2022 mu 2020 mu présence ya kwangu, mais tulisabia année mzima mu territoire yote ya Fizi hatukuenezaka ma mortalité 10 parce que tulikuwa tunaingia mbekwa tuachia accessibilité ya kuingia kwa mashimo. Ndio kitu kikubwa kitu wasukuma leo atupate mafanikio ndani ya zile mashimo. Na kitu ya pili mwile même option inakuwa tu shimu zote ikifika tu kama objectif, hata iko mweta ya mubaya, hata iko mweta gani, utapenda ukimwambia ule mtu tunago contrôle ile saa na leva trafic d'influence. No, hii shimu ni ya komanda fulani wa mzalendo.
Hii shimo na utaita ule mzalendo anakuita. Mais depuis tuko na cartographie ya shimu zote za territoire ya Fizi na za hapa Misisi na macoordonnées géographiques zote tuko nazo. Mais en aucun jour atuyasika kama ule mzalendo alikuwa na shimu. Mais we peke mchimba madini unaenda kuinfluencer, unaleta ule mtu ndani, trafic d'influence, una bloqué. Sasa una bloqué, unawaza sema una bloqué service, mais service yenyewe iko tu, mais wewe kesho unapata maafa, unaenda kulalamika sana, no, sema pe etu encadre yake, assiste yake, FIB tu unafanya. Ni kusema bwana journaliste, benye biko chanjo ya ile batu kufa ndani ya mashimo ni ba propriétaire ya mashimo benyewe, parce que abatupatie accessibilité ya kufika. Tukifika kushimu banatupatia trafic d'influence, tukifika mshimu banatukwepa, tunaanza kuba négocier. Nawaza unaona hapa ta géologue yangu anakuonesha ma video moya iko ndani ya shimo, niko napana mashauri, mais batu abapende kushika. Ni kusema basi tusukumie sie mizigo, mais batu achie accessibilité, baache accessibilité kusema pe ifanye makazi zao, baingie mushimu bapane ma orientation. Na wakati banakupatia orientation, fanya hiki fanya hiki, usifukuzie kwenda kutamburu juu ya kupata or. Jenga kwanza vile tulikuambia, na kama ukujenga maafa ikitokea vinakurudilia. Na kuko ingine iko watu biko nakufa ni juu ya imprudence. Niko na explication ya bale balikufa avant, balikufa jana hapo. Ule mwali kufaka banatumika natumika mushimu na motere ayo. Saba natoka bote nje wanapumzika. Banzake bangae wanapumzika, yeye anaingia mushimu ankro yake ewe ingaliki mule. Akaenda mule akakufa. Ingine pia ni imprudence ya batu. Sasa ile yote banakuwa na attribue au service. Mais kitu kikubwa kile kinasukuma manque ya oxygène kwa mashimu ni juu ya exploitation. Nitoka kuambia tena mbele, mashimu ziko kidogo. Uko nafika fashi moya. Moi j'ai fait l'expérience, niliingia kushimu fashi moya. Mu quelques mètres hivi kuko fashi kwenye mu kama 10 mètres kutoka nje na unalalia tumbu na niko kwenda ku 60 mètres. Unalala tumbu hivi. Sasa uniambie, sasa naambia pale watu hivi, no no, hapa ni kubaya. Mimi naanza kwa sign leo nakwambia ile shimo biko banaijenga. Niambia mwache activités zenu zote, biko banaijenga. Hapa kutontire biko najenga ile shimo jirani, shimo ya jirani pale. Biko banaijenga pour que njia ifungue. Balianzia ku porte na kwenda banashuka, kwenda bana fasha yote miti shaoza bana changer juu ya nini? Juu balisika shauri tuliwapatia. Mais bangine bandugu yangu abapende kusikia, banapenda tu kujitrafiquer et à la fin des comptes bana accuser SEMAP.
Hata hivyo, wakuu viongozi wa mashirika za kiraia wameenda kuangushia mzigo kwa kitengo cha SAEMAPE, kitengo cha uchimbaji madini, na kuonesha kwamba vitengo hivyo vya uchimbaji madini ni lazima viweze kuingilia kati ili kuweza kutafuta suluhu ya vifo ambavyo vinaendelea kutokea mara kwa mara.
Ndiyo ndugu mtangazaji, hiyo mambo ya maafa inatokea mara kwa mara kwa machimbaji madini hapa kwetu Misisi, msekta ya Nganja, na hiyo ni wakati ya jua, jua inatoka, lakini chose drôle mpaka saa hizi watu wangana nakufa na mamanke, maji inaua watu mashimo, ni jambo la kushangaza. Donc yenye tunaweza condamner service ya SEMAP haifanyi kazi. Service ya SEMAP iko pale kurécolter seneke pesa, lakini haifanyi attribution yake comme baencadreur, parce que ni mambo ya ajabu kwa enregistrer batu sita, batu 10 benye bashakufa mwai moma na maji na mamanke mu mashimo na service encadreur iko pale. Vraiment tuwezi tukapendelea hii maafa iendelee, benye mashimo biko pale banalomba ke bakuwa bien encadré na bakuwa wanaoneshewa koma kisibanza kuwa wanajicomporter na ile mashimo isiendelee kutosha madhara. Service ya SEMAP haiko seneke ya kurationner ba trésor, ni ya kucadrer ba trésor ile hatutakuwa pour nayo service. Hakuna vitu wenye iko inafanya mui secteur ya mine, surtout service ya SEMAP ita donner ba encadreur, hatutakubali ile vitu maafa iendelee mui secteur yetu. Ile ndo nilipenda kuchangia. Na jambo lingine, tunatosha mkono wa makiwa kwa wale wote walikuweza kupoteza maisha mu mashimo. Na jambo la tatu, bani mashimo wakuwa wanajikaza kufanya masuivi na kuencadrer bien mashimo pour que madhara siendelee inapatikana mwa wakati ya jua. Tuko wakati ya kipwa, wakati ya mvula, sasa itakuwa namna gani watu endelee.
Kumbuka ya kwamba mwaka wa 2023 watu zaidi ya 50 ndio ambao waliokolewa ndani ya shimo moja Ambayo iliyoziba iliyojifunika wakati mvua ilipokuwa ikinyesha maeneo ya Nyange, ila kwa bahati nzuri wote wachimba dhahabu walikuwemo waliweza kutoka bila kupatwa na vifo au majeraha makali. Na ni hapa ambapo tunaenda kufikia mwisho wa habari zetu, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Acha twende tumshukuru mwenzi wangu Kennedy kwa kuweza kufanya yote iwezekanalo ili sauti hii ipate nafasi nzuri ya kuweza kufikia. Taarifa iliyoandaliwa kwenu nami mtangazaji wenu Masemo Balole Valentin.